Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Tunaanza na masuala ya afya ambapo matibabu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta yamesambaratika kufuatia mgomo wa madaktari ulioanza hii leo. Madaktari hao wanalalamikia kusitishwa kwa bima ya afya na usimamizi mbaya wa hospitali hiyo. Wanashinikiza kung'atuliwa kwa kaimu afisa mkuu Isaac Kamau wakisema ndiye chanzo cha masaibu yao. Madaktari hao wametishia kusitisha huduma za matibabu kabisa iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa.
Say we demand the immediate disbandment of the current board with immediate effect. We demand the immediate disbandment of the current board with immediate effect. It has outlived its usefulness. A caretaker board should be put in place to facilitate the selection of a new board that can continue the hospital growth and development. We urgently call on the Cabinet Secretary for Health to intervene and save this esteemed institution from a board that seems focused on self-enrichment at the expense of employees and patient care. Number three, we equally demand, say we demand, the revocation of the board's chair directive to place the CEO, Mr. Dagane, on forced annual leave. The recent developments regarding the forced leave of the substantive CEO have severely impacted the hospital operation, leading to a decline in the staff morale, increased resignations, and a culture of victimization. It's important to note that KUTRRH workforce has no confidence in the purported appointed puppet CEO Isaac Kamau due to his lack of integrity, accountability, qualification, and interference